Wakaribishe. Umeona soka Matola, soka fulani hivi.
Soka Matola.
Soka Suleiman linaitwa.
Ndo anaanza kujifuafua hivyo.
Anaanza kujifua,
Soka Suleiman.
Anaanza kujifuafua.
sio kwamba ameshajifua, sema tu hatujui kiwango amejifua kwa kiwango gani.
Maana akiendelea kukaa pale kwenye ile second post ile pale Simba, anaonekana kama bado ni mwanafunzi.
Amekaa miaka mingapi Simba?
Zaidi ya miaka 10 akiwa kama kocha msaidizi.
Bado tu miaka 10.
Kwa bado ni mwanafunzi.
Bado tu miaka 10 haijatosha kocha Matola kupewa timu moja kwa moja.
Ni perception sasa ya viongozi wa Simba, wanaona anatosha au hatoshi, lakini kiuhalisia ingekuwa ni kama ni Europe wangekuwa tayari washampa timu, sababu kama unakaa kwa makocha zaidi ya watano sita ambao wana kiwango kikubwa, umekaa nao kama kocha msaidizi, maana yake umejifunza kwao, lakini wewe mwenyewe umechukua kozi zako na ukijumlisha na utaalamu wako, lazima uwe una kitu ambacho unaweza kuprove. Na ndio maana jana timu imeonekana kwamba ina utulivu kuliko hata timu ambayo ilicheza kwenye mchezo wa CAF Champions League. Kwa mimi naamini kwamba Matola muda wa yeye kupewa Simba umefika, lakini bado Simba hawana imani na Matola kama anaweza kubeba majukumu ya kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba.
Kwa bado tu miaka 10 unaona anahitaji miaka mingine tena ya kuendelea. Kwa sababu kwa kipindi chote ambacho amekaa Simba, wala ulikuwa ni wakati baada ya miaka 10 mnapiga mna calculate pale.
Hapana.
Kwa miaka hii ameiva kabisa huyu, tumpatie mkoba moja kwa moja.
Na ndio hicho ambacho naamini kwamba mimi binafsi naamini kwamba Matola akipewa Simba anaweza na anaimudu.
Na oh.
Na binafsi kama ningekuwa nafanya maamuzi ningemwachia Matola timu moja kwa moja. Sasa kuna uwezekano bado klabu ya Simba wao hawaamini kama Matola anatosha. Lakini mimi binafsi na yes, na hata kwenye mchezo tu wa jana niliona vitu vingi sana, tactical switches nyingi sana ambazo ziliniaminisha kwamba Matola anaweza kuichukua Simba akaipeleka sehemu nyingine.
Unaona kabisa kwamba Matola anatosha.
Issue tu tuna imani kwamba yani tutamwamini, kwa sababu tatizo kubwa sio Matola. Tatizo kubwa ni viongozi, mashabiki na watu na media personnel, kwamba je, watamwamini kama ambavyo anaaminika kocha kutoka nje? Kwa sababu huwezi amini, Simba wamemwamini Fadlu akiwa kocha msaidizi, wamempa timu. Sawa. Haya, Raja Casablanca kwenye ranking za CAF iko nafasi ya ngapi? Lakini wanashindwa kumwamini wa kwao mwenyewe ambaye amekaa pale zaidi ya miaka 10 kumpa timu. Kwa hiyo binafsi mimi naamini Matola anatosha Simba. Ila wasiwasi wangu ni kwamba viongozi hawaoni kama Matola anatosha. Na Matola anatosha mpaka kwa vyeti.
Kitu ambacho si sahihi kwa viongozi ambavyo jinsi ambavyo wanaona.
Exactly. Na hakuna kitu kigumu sasa hivi kama ndani ya msimu kubadilisha badilisha makocha. Binafsi huwa naamini unatengeneza confusion kubwa sana kwa wachezaji.
Umemsikia bwana Agosto Msigwa bwana kengele tena.
Nimemsikia bwana, nimemsikia.
Matola apewe timu.
Wasiwasi wake ni kwamba Simba pengine hawamwamini.
Amwamini.
Na pengine inawezekana Matola anafahamu hicho kwamba aliko pale haaminiki kwa asilimia kubwa kupewa kikosi cha kwanza moja kwa moja.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anaifahamu nafasi yake.
Ya pengine inawezekana anafahamu nafasi yake, lakini kiachana na yote hayo haiwezi kuzuia kutuaminisha kwamba Matola bado katika akili yake anajiona kwamba ni mwanafunzi bado. Na wala sio dhambi kuendelea kuwa mwanafunzi, wala sio dhambi kuendelea kuwa kwenye second spot, kwenye sehemu yote ambayo unahisi ya kwamba unaweza ukawa na unafanya kitu kikubwa zaidi. Sasa akiendelea kusubiri yeye mwenyewe, sasa anazungumzia binafsi, azungumzie Simba Sports Club, akiendelea kusubiri, sijajua amepanga kitu gani. Maybe amepanga kuja kufanya wonders kwenye muda mfupi tu, kwa sababu anapoendelea kukaa kwenye nafasi ya kocha msaidizi anajipunguzia muda wa yeye kupata mafanikio makubwa kwa Simba ndani ya muda mrefu. Kwa hiyo sijajua, pengine labda ametarget kuja kupata mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi. Nitoe mfano mzuri wa Zinedine Zidane Zizou. Amekaa Madrid kwa muda gani kwenye nafasi ya kocha mkuu? Lakini amefanya vitu gani vikubwa pale? Ameacha historia kubwa pale. Kwa hiyo sijafahamu target ya Matola ni ipi. Kwa kipindi kirefu alichokaa kwenye ukocha msaidizi ilitosha yeye kuja kuchukua mikoba ya kocha mkuu na kuifanya kazi. Lakini kama anaamini bado ana vitu vingine vya kujifunza zaidi, labda anataka kublend tamaduni ya mpira wa kizamani na mpira wa kisasa ambao unazidi kuimarika, ambao sasa hivi wanasema hata makocha wakubwa duniani wanasema kwamba mpira wa sasa hivi unabadilika kutoka mpira wa strategy ama mkakati na kuja kwenye ufundi zaidi. Labda anajua kuna wakati utafika ataweza kupatiwa nguvu ya kusajili wachezaji ambao wataimarisha Simba kiufundi zaidi kuliko mkakati wake yeye kama yeye, ili mrahisishie kufanya kazi ambayo ni bora zaidi.
Hiyo nifanya ni kama assumption tu, lakini kwa muda ambao amekaa pale Simba na imani na kitu kikubwa cha kufanya.
Sawa sawa.
Lakini kama akiendelea kubaki kuwa kocha msaidizi, mimi nadhani itakuwa ni ngumu kunihukumu nikisema yeye ni mwanafunzi.
Bwana, nimewapata vizuri kabisa. Nimeanzia mbali kidogo kwa kocha Suleiman Matola. Alafu tena mapumziko, tukirejea hapa sasa tukaangalia dakika 90 za mchezo zilikuwa vipi. Kuna maoni mengi ambayo yanahitaji tathmini za kitaalamu. Unajua hata maoni inatakiwa pia yafanyiwe tathmini ya kitaalamu kuhusiana na vile Simba ambavyo wamecheza, ubora wa wachezaji, squad selection ya mwalimu na vitu vingine mfano wa hivyo, ili mambo yaweze kukaa sawa sawa. Ile maswali ambayo wanajiuliza wana Simba, wapenda soka na wadau mbalimbali wa michezo waweze kupata majibu yake kwa ufanisi mkubwa kabisa kwa kutumia tathmini ya kitaalamu. Sasa Bwana Ngoso, Kuna tathmini, kuna maoni, afu kuna tathmini ya kitaalamu.
Naam, naam. Kitaalamu.
Yani sio